Kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Tiba za Asili TZ. Naam, leo tupate faida pia, naye ni ukumbusho juu ya darasa hili ambalo kongwe na nishawahi kulitoaga kwa kiundani zaidi, kiurefu zaidi, kipindi cha nyuma zaidi, na likaleta mirejesho mingi zaidi kwa watu na likapata wafuasi wengi, watazamaji wengi takribani 25,000 ndani ya muda mfupi. Naam, huu mmea unaitwa mtula, mtulele, tunguja, nyanyapoli. Yote hayo ni majina yake. Na mmea huu una faida zake, una maajabu yake tele kitiba, utibu matatizo kaza wa kaza kwa haraka zaidi. Na bila kupoteza muda, twende moja kwa moja katika pointi. Je, unafahamu mmea huu unatibu nini? Usiganduke, nifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza mengi zaidi. Naam, faida namba moja ya mmea huu wa mndula, mndulele. Kwanza, faida ya kwanza kabisa ni dawa mujarabu ya kurudisha heshima ya ndoa, nguvu za kiume kwa wale uanisi, yani manake yani inakuwa haisimami kabisa. Na unaweza ukatumia mmea huu kama chanzo cha kurejesha au cha kurekebisha hiyo hali na ukarudi katika hali yako kama ya zamani tena kwa haraka zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na cha kufanya ni kitu kimoja tu, unatakiwa uchimbe mizizi yake ya huu mmea. Ukishachimba mizizi yake hiyo, utaikatakata, utaiosha. Ukishaiosha mizizi yake hiyo, basi utachemsha, utatia maji ujazo wa glasi kubwa, itachemka, itabaki kati, utakuwa unakunywa. Utafanya hivyo kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, utafanya kwa muda siku 7. Maanake kama tatizo lako liko ndani ya mwezi, miezi miwili mitatu, utafanya kwa muda siku 7. Utakuwa unatumia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Pia kwa wewe ambaye tatizo lako ni la muda mrefu, lina miaka mingi, basi utatumia kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na hii ni dawa ambayo imeleta mirejesho katika kipengele hiki, watu wengi sana imewasaidia, tena wengine ilikuwa haisimami kabisa na ikawasaidia kwa 100%. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako unaweza ukamwelekeza huu mti unaitwa mndula, mndulele, au wengine anaita tulatula, tunguja, nyanyapoli, hayo ndio majina yake. Na maana kuna wengine utakuta wamehangaika miaka mingi sehemu mbalimbali kwa ajili ya tatizo hili na bado hali tete, moja chali, au wengine hawawezi kabisa. Ila hapa naomba nifahamike, katika hii dunia sasa hivi matatizo mengi yameingiliana ya ushirikina. Kwa hiyo unaweza kukuta labda saa nyingine mfano tatizo la nguvu katika watu labda 10, unaweza kukuta yani katika watu 10 hao watu 4 tu ndio tatizo hilo ni la kawaida ambalo linasababishwa na vyakula, lakini utakuta watu 6 ni matatizo ya kulogwa. Na dalili ya matatizo ya kulogwa ni kuhangaika sehemu nyingi, sehemu mbalimbali unahangaika pasipo kupata mafanikio. Unaweza ukatumia dawa ukashangaa shida ndio inazidi au iko pale pale. Au wengine unaweza ukatumia dawa ukapata kiunafu kidogo, sio sana, ni kidogo, afu baada ya muda ile nguvu ikapotea. Kwa hizo ndo dalili zake, kwa sababu matatizo haya ni matatizo miepesi, sio kama matatizo labda magumu kwamba mtu unaweza ukamtibia. Kama mimi nishai kuwapa watu dawa sasa hivi wengine wana miaka 5 na fresh, nguvu zipo pale pale, fresh tu. Vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine utamta ukimpa dawa anakwambia bado. Kwa hiyo yani watu kama hao asilimia nyingi unatakiwa uwe na akili ya kuchungulia kwa upande wa pili, ndio utakuwa unawasaidia zaidi. Maana kama kuna uchawi unautoa, baada hapo ndo unawapa dawa wanatumia na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini bila hivyo unaweza kuonekana tapeli nini nini, mambo kama hayo. Na pia vile vile kwa wale wasiokuwa na nafasi ya kuchemsha, kwa wale wenye, hapa nazungumzia kwa wale wenye matatizo ya kawaida yanayosababishwa na vyakula nyeto nini, kama hawana nafasi ya kuchemsha mara kwa mara, basi cha kufanya wewe Unaweza ukakadiria tu maji, mfano katia chupa lita 1, yakishachemka, yakishatoka rangi, unaipua unaweka chini, utatumia kunywa hata ujazo kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, sio mbaya. Kwa muda wa siku 10, 14, inategemea na tatizo lako lina usugu gani. Na pia vile vile faida ya pili ya mmea huu wa mndula, mndulele, tulatula, tunguja, nyanyapoli ni dawa mujarabu ya sukari ya kupanda. Kama wale ambao wanasumbuliwa na tatizo hilo, na sasa hivi ndio limekuwa janga kishenzi. Matatizo ya sukari ndio yamekuwa janga, na matatizo hayo ya sukari yanasadikika kwamba hayana dawa, kwamba watu wengi kwamba wanaamini hivyo kwamba hayana dawa ya kuondosha tatizo hilo moja kwa moja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwake yote yanawezekana. Hakuna tatizo ambalo lilokosa dawa. Muombe Mwenyezi Mungu, tumia dawa kwa uwezo wake, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, sie kiofisi wapo watu ambao washawahi kuja kuchukua dawa ambao kaza wa kaza, lakini utakuta mtu mwingine anaweza akachukua dawa akatumia akawa anakula tu vyakula vyovyote vile fresh. Unaweza kukuta anakaa mwingine miaka 3, 4, 5, utakuta ile tatizo la sukari utakuta linamrudia tena, yaani vitu kama hivyo. Lakini anakaa hata miaka 5 linamrudia tena, utakuta anakuja tena ofisini. Lakini wapo ambaye watu wakiondoka wameondoka. Wengine utakuta anakuambia bana fresh. Kama mikoani kuna mbibi mmoja, kuna watu ambaye walikopo wana mzee wao, kwa hiyo alikopo anasumbuliwa, kwa hiyo wao walikopo anasaidiana. Masuala haya ya mtandaoni tu, wanakuja wanachukua, na watumia dawa. Na watumia dawa, ila ilikuwa sukari ya kushuka. Huyu mti huu special kwa sukari ya kupanda. Basi mpaka leo anakuambia anafanya kazi zake tena, miaka mingi imepita. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia kwa muda siku 7 kwa mwenye tatizo la sukari hadi siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, na matokeo utaanza kuyaona kwa muda wa siku 4 za mwanzoni. Utaanza kuona mabadiliko, lakini hata siku ya pili, siku ya tatu, unaweza ukaona mabadiliko mkubwa zaidi juu ya hii dawa. Na pia vile vile bila kupoteza muda, faida nyingine ya mmea huu au ya mti huu wa mndula ni dawa ya kuzuia chuma ulete katika kazi zako za kibiashara. Maana sasa hivi tatizo hili naye limekuwa janga. Utakuta mtu anauza biashara zake, lakini jioni akifunga mahesabu faida zioni, yani haoni, yani afu akiangalia utakuta kauza sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuna vitu ambavyo vya kuchezeshana. Tena kuna wengine utakuta saa nyingine katika kieneo huko kutwa kutwa amekaa tu nini, kumbe anaishi kijanja janja. Kwa hiyo ukitaka kuzuia masuala hayo, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe tu mzizi wake huo, utamuomba Mwenyezi Mungu, utaweka katika draw yako ya hela na atoweza kuchukua pesa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Pia vile vile unaweza ukaweka tunda zake, ila tunda zake zile hizi zinakuwa zinaoza. Kwa hiyo ukiweka mzizi ndio inakuwa mazima, yani umeweka moja kwa moja bila kuharibika. Na faida nyingine ya mmea huu wa mndula ni dawa ya mdudu wa kidole. Kwa wale wanaosumbuliwa na hii shida ya mdudu wa kidole, cha kufanya ni majani yake hayo tu utayachuma, utayafikicha, utafungia katika iko kidole, utatia na maji. Manake mfano jioni pale ukishaoga ndo utafikisha, utafungia. Na asubuhi ukishaamka ukishaoga pale ndo ile utabadilisha, utafungia ingine mpya. Kwa hiyo unafanya hivyo tu mpaka mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile faida nyingine ya mmea huu wa mndula mndulele ni mvuto mujarabu sana wa mapenzi kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za mapenzi. Basi unaweza ukatumia mmea huo kama ni sababu mojawapo. Mfano labda sengine mume akakutelekeza, unaweza ukautumia huo mmea huo, hususan mizizi yake au majani yake. Utaanika, utatwanga unga wake na utatumia Kuchoma kwa manuizo husika, kwa kutaja jina lako kwamba mi fulani bini fulani, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii. We mndula mndulele tunguja tulatula nyanyapoli, ni mvuto wa mapenzi, nami na kutumia mti wewe kwa lengo la kumvuta fulani bini fulani ambaye amenitelekeza, avutike, arudishe moyo wake nyuma, ashawishike, aniwaze, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote popote alipo, awe ananifikiria mimi na ainue simu yake na kunipigia na kuniomba msamaha, yalopita yamepita, na tugange yajayo. Mimi niwe kama maji kwake, kama hajanioga basi ataninywa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, muda huo unainyunyiza mudogo mudogo, unainyunyiza mdogo mdogo, na mambo yatakuwa mazuri kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Maana Mwenyezi Mungu ndo tunayemtaja, yeye ndo alotuumba na yeye ndo aloumba kila kitu chini ya jua. Kwa hiyo hata mashetani wenyewe wakitaka kufanya kitu lazima nitaje Mwenyezi Mungu, wachawi lazima nitaje Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiwe kizuri kiwe kibaya lazima mtaje Mwenyezi Mungu. Na vile vile kuna mwingine utakuta labda sengine anataka mwanamke au anataka mwanaume, labda sengine mwanaume huyu ana mihela au labda sijui mwanamke huyu ana mihela, kwa hiyo anajua tena ile chee tena, unajua bongo chee. Kwa hiyo unaweza kama utafahamu majina yake tu ukatumia mti huu kwa lengo tu la kumshawishi huyo na akupende zaidi. Kwa hiyo utapotumia dawa hii ustahiki wewe kumtafuta, wewe tena ushakuwa bosi katika shughuli zote za kimapenzi, yeye ndo atakutafuta wewe. Matumizi tutatumia tu asubuhi na jioni, unaweza ukatumia siku moja siku mbili. Kwa hiyo inategemea na mwili wako uko vipi. Maana kama mwili una nuksi, mikosi, vitu vya kishirikina, vifungo, dawa inakuwa haifanikiwi. Lakini kama mwili unakuwa uko fresh au una nuksi, mikosi, vifungo, unaweza ukafanya leo hii na leo hii ikajibu, au baada ya siku mbili au baada ya siku tatu. Kwa hiyo vinakuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kuna wengine wanahitaji upendo kazini, kupendwa, basi tumia. Unaweza ukachuma majani yake au unga wake, mengine ukatia kwenye ndoo yako ya maji ukaenda kuoga, nyingine ukachoma, basi kwa manuizo husika tu, na ukawa na upendo kazini na nyota yako ikang'aa na ukakubalika zaidi. Kuna wengine labda singine anataka apendwe na bosi, pandishwa cheo. Hapo natakiwa yafahamu majina ya bosi kwa lengo la kupandishwa cheo. Kisha fahamu majina yake, tutaanza kunuiza kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mndula mndulele mtunguja, Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kaza wa kaza, na mimi nakutumia mti wewe kwa lengo la kumshawishi bosi wangu fulani bin fulani ashawishike, anipende zaidi, anikubali na aniweke hata katika kitengo kilichokuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivyo unafanya, basi utakuta anakuwa na ukaribu na yeye, ana upendo tofauti na watu wengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuwa ushamshawishi. Kwa hiyo mambo kama hayo unakuwa na ukaribu naye. Kuna wengine ambao wana certificate zao, wana apply maombi ya kazi katika sehemu tofauti tofauti, wana apply lakini wapi, kila waki apply kazi wanakosa, kila waki apply waona kwa watu wa kusindikiza watu tu, watu wa kushikamkia tu miaka yote. Unaweza tukatumia mmea huu wa mndula mndulele mtunguja nyanyapoli kwa lengo tu la kupata kazi. Unaweza katichota kidogo katia kwenye maji ukaoga, na ingine ukachoma kwamba mimi fulani bini fulani nina madhumuni yangu kwa kutumia dawa hii, we ndula ndula ntulele mtunguja nyanyapoli, Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo utatue shida zetu kaza wa kaza, na mimi leo nakutumia mti wewe kwa lengo nahitaji nipate kazi, nimeapply sehemu tofauti tofauti, utakuta unakosa, na kuna wengine ambao usha apply unasema utapigiwa simu, basi waweze ombi hilo kulipitisha la wangu moja kwa moja likubaliwe na nipigiwe simu muda wowote kwamba umefanikiwa, umepita, kuja na nianze kwenda kuanza kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo tu, mmoja utaweka manuizo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nakuwa naenda tu haraka haraka zaidi. Na pia vile vile mmea huu unaweza kutumia kama wale wanahitaji kuvuma, kusikilizwa, unaweza kutumia huo kusikilizwa kukiziwaje, unaweza kutumia huo. Na vile vile kwa upande wa